Kila tarehe 1 ya mwezi Mei dunia huadhimisha siku ya wafanyakazi, na hapa nchini Tanzania kama yalivyo mataifa mengine, Tanzania pia inaadhimisha siku ya wafanyakazi maarufu kwa jina la Mei Mosi. Tunajaribu kuwauliza baadhi ya watu kwamba wanaona kama vyama vya wafanyakazi vina manufaa kwao, vinatetea maslahi yao. Nimezungumza na baadhi ya Watanzania ambao hawapo katika mfumo rasmi wa ajira za serikali, wana maoni gani kuhusiana na vyama hivi vya wafanyakazi? Kwa mfano hapa nchini Tanzania kuna umoja wa vyama vya wafanyakazi ambao ulianzishwa mwaka 2000 unaitwa TUCTA, na mpaka sasa una wanachama takribani 300,000. Manufaa yake ni yapi? Sikia baadhi ya maoni ya Watanzania. Mimi ni Veronica Natalis.
Kwa sababu kama Waswahili wasemavyo kwamba umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Kwa hiyo niweze kusema kwamba muunganiko wowote ule sio kwa wafanyakazi tu, unakuwa na manufaa kwa hao watu, kwa sababu wanakuwa na kauli moja na wanakuwa wanazungumza mamoja katika kutimiza malengo yao ambao wamejiwekea.
Kwa kusema kweli mweupe, vyama hivi havina maslahi kwa mfanyakazi, ila vina maslahi sana kwa waajiri, yani mabosi wao, kwa sababu tunaona hao wafanyakazi wana changamoto nyingi wanapitia, lakini hivi vyama vya wafanyakazi haviwasaidii chochote.
Ila mi najishughulisha na biashara yangu mwenyewe. Ndiyo, ili tuwe na chama cha kusaidiana, kama ni mahali mmepata kazi mnaenda mnafanya kwa umoja, kwa sababu serikali ikiwa na nyie bega kwa bega, hata kodi zitapunguzwa.
Pamoja na hayo lakini pia wanatoa ushauri ama mwelekeo wa kuchukua ili kuweza kushughulikia changamoto ambazo wamezieleza zinazowalenga wafanyakazi. Lakini pia nimewauliza kama wanatamani na wao kuwa na vyama vya wafanyakazi na wanafikiri vitakuwa na manufaa gani kwao.
Kikubwa nadhani kwa mfano pana hii ya kikokotoo hii ya wafanyakazi, hiyo inauma sana. Kwa mfano umefanya kazi miaka 30, unahitaji kulipwa milioni kama 100, unapewa milioni 30. Hujui nianze kununua kiwanja, nianze nini? Hiyo ingine hujui utapewa lini au ukishakufa ndo kama hivyo nitolee.
Natoa ujumbe kwa wanawake, tushikamane, tuwe na chama, tukae kwa umoja. Shughuli ikitokea tunafanya kwa umoja ili tuweze kuimarisha biashara yetu.
Tukisema visiwepo tutakuwa tunakosea. Viwepo ila viboreshwe kwa design hii. Viongozi wao wasihusike na masuala ya kisiasa.
Na mtazamaji, na hayo ndio baadhi ya maoni ya Watanzania kuhusu umoja wa vyama vya wafanyakazi pamoja na vyama vya wafanyakazi katika sekta binafsi na zile za umma nchini Tanzania. Na umesikia wakieleza mambo mengi, changamoto, faida na vile ambavyo wanafikiri kwamba changamoto zinaweza kushughulikiwa ili kuweza kuwa na maslahi kwa wafanyakazi. Mimi ni Veronica Natalis na mjadala huu wa Kurunzi Live unaendelea katika studio zetu za DW Bonn Ujerumani, na urudisha huku, endelea kutazama mpaka wakati mwingine tena. Chao chao.